I love you.
Bye, Papa. We love you too.
So, I'll see you tomorrow.
Ciao.
Okay, I love you.
See you tomorrow.
Okay, I love you.
And buy me dinosaurs.
I'll get you dinosaurs.
Wakati msanii wa Bongo Flava ama mkali wa Bongo Flava Diamond Platnumz akitanua na kujiachia kipande kile cha South Africa aka kwa Madiba, ameonekana akilabata na familia yake, na leo ameshare Insta status ama Insta story akiwa yeye na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na watoto wao. Hiyo imemuonyesha ama imeonyesha Zari kwamba wawili hao walikuwa pamoja, ama mwanadada Zari alikuwa amemtembelea Diamond Platnumz na hivyo alikuwa akiagana naye huku akipeana maneno fulani hivi, maneno matamu matamu kwamba bye na kupenda na stuffs kama hizo. Diamond ndiye alianza kwa kusema, kwa kumuaga ama kuaga watoto wake kwamba anawapenda, I love you. Mama mtu akatoa maelekezo ama kama anaelekeza watoto wajibu kwamba we love you too. Hiyo huku akionyesha ujue utu uzima, sura unajua kabisa kwamba hii ina feelings ndani yake, naye akionyesha kabisa mahaba na mapenzi alionayo kwa mwanakaka Diamond Platnumz. Lakini kwa kipande cha Kenya ambako yuko mwanadada Tanasha Donna ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz, yeye ameachia kibao chake ambacho kinakwenda kwa jina la Complicationship. Hii ikimaanisha kwamba ni mapenzi fulani hivi ambayo hayaeleweki, yani you are not sure if you are dating, ama hamna uhakika kama mpo kwenye mahusiano ama hampo. Ama hii ni kwa wale ambao washakuwa na mahusiano lakini ni kama unapasha vipolo fulani hivi na maisha yanaenda. Sasa hauelewi kwamba upo kwenye feelings ama upo in love ama au la, ama haupo in love. Hichi ndicho kinachotokea pande za Kenya na ni maswali ambayo amekuwa akijiuliza Tanasha Donna kwenye track yake, huku watu wakienda mbali zaidi ama wakijaribu kutafsiri kile alichokiimba mwanadada Tanasha na kusema hiyo ni feelings ambazo amekuwa akizitoa ama akielezea kwamba yuko kwenye mapenzi ama anampenda mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Kwa tafsiri fupi ya complicationship ni kwamba hii inatokea kwa wawili ambao walikuwa kwenye mahusiano ama mahusiano yao ni kama yapo complicated hivi, au waliachana ila wanamisiana na kufanya watoke tena. Ukiangalia sasa situation iliyopo sasa kati ya Diamond na wazazi wenzie, hii ipo kote. Diamond akiwa na Zari nchini South Africa, hii kuna complicationship, ni kwamba walikuwa na mahusiano ambayo walipelekea mpaka kuzaa watoto wawili na sasa hivi wameachana, lakini ni kama wanatamaniana hivi, kama kila mtu ana hisia kwa mwenza ama kwa mwenzie. Ndicho alichokiimba mwanadada Tanasha Donna, Complicationship, akionyesha kwamba kumekuwa na complicationship fulani hivi kwa jamaa. Jamaa ni kama nataka staki vile, anataka huku hataki. Hicho ndicho kilichopo na hiyo ndiyo hali halisi inayoendelea South Africa na Kenya kwa mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada Tanasha akiwa analia na mapenzi huku mwenzie yeye Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, wao wameonekana wakifurahia mapenzi ama wakienjoy huko nchini South Africa. Kidogo naweza kutafsiria mashairi ambayo ameyaimba mwanadada Tanasha Donna, anakwambia complicationship, complicationship, complicationship. The feeling is very very mature. I just wanna see you say my formula baby, kwamba hisia zimekuwa kubwa sana ama hisia zimekomaa kati yao, hivyo anataka kumuona na wayajenge ama waongee. Mbali na hilo swala la complication ama mapenzi. Pia mwanadada Tanasha Donna amegusia kile alichokiongea mkurugenzi wa EFM na ETV, namwongelea DJ Majizo, ambapo Majizo alifunguka siku za juzi kati hivi akiongelea swala la views na ukubwa wa msanii. Watu wengi wamekuwa wakitafsiri views ndo ukubwa wa msanii. Kila mtu amekuwa na perception ama amekuwa na mapokeo yake kuhusiana na swala hili. Yeye Majizo ameongelea kwamba views ama wingi wa views sio maana kwamba msanii ni mkali ama ni mkubwa kiasi hicho, lakini views ni kismati tu kama kismati kingine, kitu ambacho kilipelekea Diamond pamoja na uongozi mzima wa WCB kumjibu kwa namna fulani ama kwa namna moja ama nyingine, ambapo yeye Diamond alijibu kwa kutoa kama kasemina fulani hivi kuelezea jinsi gani views wamekuwa wakilipa kupitia mtandao wa YouTube ama kupitia platform kubwa sana duniani ya YouTube. Lakini pia ameonyesha jinsi gani watu wengi wamekuwa wakipata mapato yao kupitia views hao hao ambao wamekuwa wakikebehiwa ama watu wamekuwa wakikejeli. Na hii imeonyesha jinsi gani wasanii sasa wameamka kuzitumia hizi platform tofauti tofauti katika uuzaji wa nyimbo zao. Na huku yeye akimaanisha kwamba views wa YouTube wanaweza kabisa wakawa ni kipimo cha ukubwa wa nyimbo ama ukubwa wa msanii, tofauti na kile alichokiwaza Majizo, ambacho pia Harmonize ashai kuongea kitu kama hicho kwamba watu wamekuwa wakijivunia views na vitu kama hivyo. Yeye Harmonize alidai kwamba kuna umuhimu wa kuwepo na tuzo ili watu wapimwe kwa tuzo na si views kama inavyoenda hivi sasa. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine unaweza kaona jinsi gani yeye mwenyewe Harmonize amekuwa excited baada ya kuona nyimbo yake inaenda sana YouTube, imeingia trending na vitu kama hivyo, kitu ambacho alikuwa kicrush kwa mwenzie. All in all, hizi ni platform za uuzaji na ni muhimu pia watu ni muhimu kuchangamkia fursa ili waweze kupata chochote kitu kupitia mauzo ya kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Kama kawaida, kama ilivyo ada, usisahau subscribe pia turn on notification ili tuendelee kuwa sambamba mimi na wewe mpaka muda na wakati mwingine. Bye.